Makamu hapa alieleza vizuri, kama hamjawahi kuyasikia naomba tukayatafute. Alieleza tulikotoka mpaka tulipofika, lakini tukasema hawa wenzetu hawatuelewi kwa sababu kwao wao hivi serikali ni biashara, biashara nini ni utawala. Kwa sababu ukitizama hasa kibinadamu, sisi ni chama, sio tunaoshikilia serikali, au vipi? Sisi sio tunaoshikilia serikali. Wewe uliochukua dhima kwa Mwenyezi Mungu, uliojipa utawala kwamba utaisimamisha nchi hii imetoka kwenye mashaka, ulikuwa wewe ufanye bila ya kusukumwa. Isionekane haya tunayoyataka sisi nchi hii turekebishe kama kwamba ni madai yetu sisi. Hakuna tunachodai sisi chetu binafsi au cha chama chetu binafsi. Tunadai mambo ya nchi yarekebishwe, nchi ipate kwenda, ili tutoke kwenye umasikini huu, dibu hili la umasikini. Ndio madhumuni. Hakuna chochote tunaposema mwananchi apewe zana ID, apewe cheti cha kuzaliwa, ni haki yake. Hatudai cha chama, hatudai letu binafsi. Haya ni mambo kiongozi, kama kweli una uongozi, kama kweli unajifahamu, haya ndiyo mambo ya kuyasimamia. Ukasema hii nchi, wanyonge wa maskini wa nchi hii wana dhiki, haya ndio ya kuyatoa, ya kuyasimamia, ukawaondolea dhiki hii. Haya hakuhitajia atokee mtu aje akupembejee, useme hili nitakubali, hili sitokubali, wenzangu wanaona labda mie nawakubalia nyie sana. Ala, haya mambo ya ajabu, haya mambo ya kituko kikubwa. Haya ndio uongozi. Uongozi si kupepea bendera. Uongozi ni kutatua shida za wananchi, kutatua shida za nchi, ama sivyo jamani? Sasa leo huzitatui, anakuja mwenzako kukwambia bwana, kuna hili, watu wana shida hii, pia mzito una. Sasa wewe vipi tutashirikiana na wewe?